Ushindi sana, ushindi sana.
Kama kaa.
Ushindi sana. Mungu ni mwema. Yeah.
Bana, cha kwanza pia leo nimesikiliza goma lenu akiwepo pia Malo, akiwepo pia Mushizo. Mushizo waga utoagi kazi mbovu sana, na kitu ambacho nazingatia sana kwa Mushizo waga chemistry yako, waga ukiandaa project, waga project zako sana zinaenda viral sana. Ngoma nyingi sana ambazo umeziandaa wakina Wivu, Wasoje Combat, lakini pia wakina Baddest. Ni mzuri sana kupointi wasanii waingie kwenye project ambayo una target sana na zinaenda mbali sana. Ili siri nini sana mpaka project zako zinaondoka sana?
Na Mungu ni mwema, lakini juhudi au sio? Yes, na unapanga kitu bwana, kitu fulani bwana, nataka bwana nipange kwa mikakati 1 2 3 au sio? Na Mungu anafanya wepesi, madude yanaondoka. Yeah, kabisa. Alafu pia chingine ni quality wa kazi na unaangalia kazi bora. Yeah, kabisa.
Bana Mushizo, kwanza kitambo hatujaonana, lakini juzi kati tulikuwa na press na wanahabari. Kama ulibahatika kupita kwenye comment ambazo watu walikuwa na comment, walikuwa wanajadili kuhusiana na muonekano wako, especially kwenye mashavu. Kama uliziona zile comment, wakasema kwamba mbona kama Mushizo amefanya surgery ya mashavu tofauti na yule ambaye tumemzoea, yani kama kuna namna kama mashavu yamekuwa makubwa hivi. Ni kweli ama ni kutokana na ile ajali ambayo ilitokea ndio maana ikatokea vitu kama hizo?
Mimi nadhani unajua uwezo ukajaji uumbaji wa Mungu, lakini kuna watu wengine wakitoka kuumwa. Mimi nadhani hata mtu yote akinenepa kidogo lazima utauona mashavu kidogo linatoka. Ndio maana mtu anakuambia bwana jamaa amepata shavu bwana. Bwana, jamaa amepata. Kwa hiyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu au sio? Kwa sababu nimetoka katika matatizo. Hata kama ningekuwa nimekonda humu kumedumbukia, watu wakasema Mushizo vipi, umepata na ugonjwa mwingine nini? Unaumwa sana nini? Au sio? Kwa hiyo huwezi ukamzuia mtu kusema chochote. Kikubwa tu mimi ni kushukuru ndugu zangu. Hii inaonyesha ni jinsi gani wamenikea kipindi naumwa, au sio, misosi minini. Yes, niko sawa, ndio maana shavu limetoka, au sio?
Kwa hiyo kumbe haukufanya surgery kwa mantiki hiyo. Yaani ni shavu tu limetoka.
Hapana, sijaona kwanza hiyo ya surgery, hiyo comment ya surgery sijaiona, lakini mimi nadhani hilo neno bwana jamaa amepata shavu, yani shavu limekaa katika mafanikio, au sio?
Watu walicomment, kuna watu
Na mimi Mungu kanijalia shavu dodo sasa hivi, au sio? Nimetoka katika matatizo, lakini Mungu bless, nimetoka niko sawa. Yeah.
Miezi kadhaa pia imepita baada ya hii posti ambayo ulishai kuiposti ambayo ulisema kama umepata ajali ya moto. Hii posti iliibua hisia za watu wengi sana na kufikiria, kwa sababu watu walikuwa hawajazoea, lakini asilimia kubwa sana ya wasanii walikuwa wanajua labda pengine Mushizo anaandaa kiki walisia kuachia ngoma, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda ukawa naona share pia kwenye picha, kwenye peji zako za Instagram namna jinsi ulivyo, lakini pia muonekano wako mpya.
Yeah.
Ulikaa kwa muda mrefu sana tofauti na watu ambao wamekuzoea. Pengine hichi kitu watu wa karibu, kuna watu gani ambao wa kwanza ambao hukucheki bana baada ile ajali kupata, na situation ilikuwaje mpaka ajali ikatokea?
Nadhani hiyo situation nishaelezea sana, ila katika watu walio kwanza kunicheki ni familia yangu, ndugu wasanii, au sio, na mashabiki pia ni watu ambao walikuwa wako na mimi sambamba kwenye kila hatua, bwana unaendeleaje, una nini. Kwa hiyo nawashukuru wote, lakini kwenyewe kuelezea jinsi hii nilikuwa tu ni ajali, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tuko sawa sasa hivi, tumeshaachia dude letu jipya inaitwa Staki Mazoea, au sio?
Sitaki mazoea.
DJ Mushizo, Dogo Malo, Kusa, my brother Country Wiz. Yeah, noma sana. Yeah.
Bwana, hapo kwenye sitaki mazoea wengi walikuwa wana comment sana jina ambalo umelitumia kwamba sitaki mazoea kwa kipindi ambacho umekaa uko hospitali pia ukiwa unapata matibabu.
Yeah. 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 Yeah.
Tunaweza tukaamini kwamba hii sitaki mazoea imededicate kwa kipindi ambacho umekaa na kwa watu ambao hawajakujulia hali, au kwa kipindi ambacho umekipitia kujua kwamba yupi mshikaji wa kweli na yupi snitch.
Kwanza kwa upande wangu mimi, unajua kikawaida duniani watu wanasema ukipata matatizo ujue rafiki wa kweli, au sio? Na watu kama jinsi inavyojulikana ukipata changamoto ndio watu wanakukimbia nini, lakini kwangu mimi ilikuwa tofauti. Kwangu mimi Mungu alifanya wepesi, au sio? Mimi kipindi napata changamoto ndio watu walinikimbilia, au sio? Lakini hiyo neno sitaki mazoea, nadhani watu wakasikilize muziki. Cha wewe muziki tayari ushatoka, upo kwenye digital platform zote, so watu waende wakaenjoy. Yeah, kama unahitaji kujua labda sitaki mazoea inamaanisha kitu gani, waende watu wakasikilize. Lakini pia uzuri video tayari ishatoka na inafanya vizuri, mapokezi yake ni makubwa. Yeah.
By the way, Sitaki Mazoea ni moja kati ya shipa. Ilivyotoka tu nimelisikiliza, mule ndani sio poa. Mushizo umekuwa ni utaratibu wako wa wewe huwa ni tunaweza kusema kwamba ni DJ ambaye upo kama DJ Khaled. Nikisema hivyo naweza kusema kwamba sikosei, lakini umekuwa ni utaratibu wako kutoa mashipa ambayo yanafanya vizuri. Tukirudi nyuma kidogo, ulitoa ngoma ya Mapenzi Hisia as we know imefanya vizuri, alikuwa Vanilla mule, alikuwa Baddest, alikuwa JTMC na vitu kama hizo. Lakini pia hata nyuma tena ukatoa Wivu, alikuwa Ibra, J Combat, Baddest pia alikuwepo. Lakini kwenye hii hapa tukija kuiangalia tunakutana Dogo Malo, Mushizo, Kusa pamoja na Country Wizzy. Nikifuatilia kwa Kusa pamoja na Country Wizzy hawakuwahi kufanya singeli. Ilikuwa ni rahisi ama ilikuwa ni ngumu kumvuta Kusa pamoja na Country Wizzy kuwaweka kwenye goma la singeli?
Kwangu mimi haikuwa ngumu kwa sababu kutokana na mimi mwenyewe sina, yani nikifanya na mtu naye kazi najua labda huyu mtu inabidi aimbe hivi au sio. Kwa hiyo na kumhamisha katika misingi yake, kumleta katika msingi wa singeli iko sawa. Lakini pia hata singeli sasa hivi sio singeli ile wanangu mikono juu nitoa ile pale bwana ile so hiyo ile pale ile ilikuwa inaleta shida, piga makofi sijui nini, hiyo hakuna. Sasa hivi watu wanataka wasikilize muziki, na ndio maana ukiangalia muziki hiyo watu za vibe vibe sana sio sana. Watu sasa hivi wanataka wasikilize. Yes. Unajua muziki sometimes inabadilika. Watu wanataka sasa hivi wasikilize unaimba kitu gani. Kama ingekuwa ni kipindi cha zamani hata nyimbo zangu zote labda zisingefanya vizuri. Lakini kwa sababu sasa hivi muziki umebadilika, wanasikiliza watu wengi. Sio umeelewa, watu wanataka wasikilize mtu unaimba wivu. Sio umeelewa, mtu unaimbia mapenzi sia, mtu umeimba usitaki mazoea. Ni vitu ambavyo vinahusiana na maisha, mapenzi, sio umeelewa. Kwa hiyo ni sound fulani ambayo waga naifikiria, lakini pia ni sound ambayo haimtoi msanii wote wa Bongo Flava kudharau muziki. Hata akija huku akisikia msanii wa Singeli alivyotunga, yeye mwenyewe lazima aumize kichwa. Aseme bwana hapa lazima nitie verse kweli. Tofautisha na zamani akija tu lakini sasa hivi sio kweli. Lazima mtu ukimpa nyimbo bwana bro nitilie verse, lazima mwenyewe akae, unampa siku anaandika kweli. Yeah.
Ngoma mlirekodi muda gani? Kipindi ilikuwa kabla ya kupata lile janga ama baada ya kupata janga?
Baada. Yes, baada ya kupata janga, yes, yeah, ndo tukaifanya. Yeah, ndo ikakamilika yani.
Kama miezi mingapi?
Sio miezi, wiki tu.
Kama wiki mbili. Okay, sawa. Hapo hapo. Watu ukipita kwenye comment pia mitandaoni huko, watu wanasema kwamba Mushizo ni DJ ambaye akiona msanii yupo ana trend na yeye mwenyewe anapita naye. Wakalinganisha pia kwa J Combat ilikuwa hivyo hivyo, kwa Jeti pia ilikuwa hivyo hivyo, lakini pia hata kwa Dogo Malo watu wanaweka hayo madaraja na vitu kama hizo. Kuweka hili clear DJ Mushizo mbele za kamera hapa ambazo sisi tuko nazo leo hii, unawaambia nini watu ambao wanasema kauli hizi?
Hilo kama jinsi nilivyosema mwanzo, huwezi kumzuia mtu yote kusema chochote, au sio? Mimi waga nafanya kitu ambacho so unaweza kusema mtu ana trend au sio, unaweza ka trend lakini watu wasikuzingatie. Sijui umenielewa. Ku trend kila mtu ana trend bro. Mtu wa kazi unaweza uka trend mtu wa kazi au sio? Yaani ku trend, yani ku trend unaweza uka trend. Lakini sasa shida ile trend yako inakufikisha wapi au sio? Una trend nani anakushika? So Mwenyezi Mungu watu ambaye katupa kipawa, sijui umenielewa, katupa uwezo ambao mimi kuna sehemu za kufika mtu fulani hawezi akafika. Kwa mimi naweza kufika sehemu mtu fulani hawezi akaonekana. Na ni mimi Mwenyezi Mungu anijalie kwamba nikimshika mtu dude tukilifanya lazima mtu aondoke. Na pia ni utaratibu wangu mimi. Collab zangu zote lazima nakuja na kichwa kipya. Sijui umeelewa, yani wale wadogo ambao, yani wale wasanii ambao wadogo ambao wanatafuta njia. Sijui umeelewa, mimi nawashika tunaondoka. Sijui umeelewa, na umeona kama kwa J Combat, JTMC, ni watu ambao nimefanya nao kazi hapana tena bodaboda sasa hivi. Sijui umeelewa, washakuwa maarufu. Kama sasa hivi nishaanza na Dogo Malo. Kwa hiyo unaona kabisa ni blessing. Na Dogo Malo mimi nampa tu wiki mbili tu. Sijui umeelewa, dude ili hapa ni dude kubwa kabisa. Sitaki mazoea. Afu bahati nzuri limetoka na video. Ni dude ambalo linafanya vizuri, mapokezi yake ni makubwa. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Mimi hapa naangalia mtu ambaye ana talent, sijui umeelewa. Naangalia mtu ambaye ana kipaji, naangalia mtu ambaye huyu naweza nikamsukumiza akafika sehemu. Huwezi ukasukumiza gogo ambalo alisogei popote bro. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wenyewe sisi wenyewe kwa wasanii wa Singeli, sisi kama sisi tunasapotiana sisi kama sisi. So tukae tumuone sijui brother nani wa Bongo Flava sijui kaja kumsupport nani, hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeamua kusupport vijana wenzangu kwa kile kidogo ambacho Mungu amefanyaje, amenijalia, au sio? Hatuna muda wa kupoteza kaka.
My brother vipi, Kusa pamoja na Country Wizzy? Tunaelewa sometime mtu akifanya collab watu wanakuwa wanalipana na vitu kama hizo. My brother vipi, ilikuwaje? Wamefanya kwa upendo ama imekuwaje?
Yani sio kulipana sasa hivi. Mimi nadhani sio kulipana. Sijajua kama hiyo kulipana, labda inategemea labda na sijui labda na mahusiano pia. Lakini kwangu mimi hapa kwa sababu sasa hivi yani kwa utaratibu sasa hivi wa collab kuna mambo ya asilimia. Sijui umeelewa. Asilimia yani yale pia ni malipo kwa kila mtu, kwa kila msanii. Sijui umeelewa, nimefanya collab labda sijui na nani, sijui na Dogo Malo. Basi kila mtu atapata asilimia zake. Sijui umeelewa, kutokana na ile kazi ambayo tunafanyaje, tunaingiza. Sio kama sijui namlipa huyu afu huyu amlipi, na kwa soko kweli. Hayo mambo ya kulipana hayo Sio nini, ila mimi sio kwamba sio mambo yangu, yani sio utaratibu wa sasa hivi.
So mambo yako kabisa.
Sasa hivi nadhani mitandao imeweka vitu clear sana. Yeah. Yeah.
Bana, nitakuwa pia so vizuri pia bila kuuliza hili swali bana. Kwenye mitandao ya kijamii waga Mushizo umekuwa ni mtu ambaye pia unashindanishwa na Gen Z ambazo kila Gen Z ambayo inapita kitu ambacho unakifanya wewe unashindanishwa nacho sana. Ukizungumzia kama Misso Misondo ulikuwa unatajwa pia wewe ni mtu ambaye ulikuwa unashindanishwa naye kwa kitu ambacho unakifanya, lakini baada ya siku tukawa tunakusikia wewe tu. Lakini sasa hivi pia kwenye mitandao ya kijamii kuna jamaa mmoja anatajwa anaitwa DJ Traveler. Watu wanakufananisha na DJ Traveler, kitu unachokifanya wewe ni sawa na DJ Traveler, lakini pia wakaenda mbali wakasema bana wewe na DJ Traveler pengine hamuko sawa. Kuna ukweli gani hapa?
Sio, hiyo imenifurahisha sana. Mimi huwa niko sawa na kila mtu, au sio? So mimi nadhani ni mashabiki tu, lakini pia ni ubora wangu kwa sababu na kile kitu ambacho amenipa Mwenyezi Mungu. So rahisi kwamba kila mtu anayekuja watu wanakuona, mbona kama yes, lakini unaona mtu watu wanaongea maneno, lakini kitu bora kinazidi kubaki, kinazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi sina ubaya na mtu yoyote, au ma DJ ni watu ambao wapo karibu sana na mimi, kina Traveler, kina nani. Kwa hiyo ni watu ambao tuko sawa. Sijui mimi napenda watu wanachokifanya, wao wenyewe wanapenda mimi kitu ninachokifanya, wananiangalia kama kioo pale, sijui umeelewa, wanaheshimu nafasi ambayo niliokuwepo, sijui umeelewa, wanaheshimu vile vitu ambavyo ninavyovifanya labda wao hawaviwezi, sijui umeelewa. Kwa hiyo ni ukubwa ambao wao wenyewe ndo wananipa.
Sawa.
Yeah, lakini sio sijui ugomvi, sijui kushindanisha, sijui nini. Mimi nadhani vitu hivyo sasa hivi mimi nishaacha. Yeah.
Hapo hapo. Kuna swali nilikuuliza hapo mwanzoni kuhusiana na kupita na wasanii ambao wako kwenye trending kwa muda huu. Sasa hivi kuna msanii wa Singeli pia yupo kwenye trending anaitwa Mama Amina. Anafanya vizuri sana. Kila ukipita mitandaoni unakutana na magoma yake nini na vitu kama hizo. Unauishi siku moja naye umvute kwenye kazi yako yoyote ya kimusic?
Ni kipaji. So kwa jinsi unavyomuona ni binti ambaye unaona kabisa ukuu wa Mungu, au sio? Kwa hiyo kwa yeye mimi naweza kuongelea hata kwangu mimi Mungu alivyonipitisha katika changamoto ambayo sikuamini kama naweza nikapita. Hadi mimi kuwa hapa leo Mungu ametenda, au sio? Kupitia changamoto ambayo nimelala, au sio, kitandani miezi mitatu, na wala sehemu ambayo unaona hapa kuna mtu kafa leo huyu, kesho kafa huyu hapa. Kwa hiyo mwenyewe kila ukilala ukifumbua macho hivi unashukuru Mungu. Kwa hiyo hao vijana wote au watu wote ambao Mungu anawabariki ni kitu kizuri. So mimi hapa kwa uwezo wangu nitamsupport yule mtu ambaye naona kabisa naweza kumshika. Ila kila kitu kinawezekana. Yeah.
Na naye pia Mama Amina unaweza.
Kila kitu kinawezekana. Inategemea tu kwa nafasi yangu na kwa uwezo wangu. Kwa sababu sasa hivi tupo na dude letu na tunalisupport. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Hata huyu Malo pia namsupport. Kwa hiyo sasa uwezo ukashika vitu viwili kwa wakati mmoja. Yeah, lakini ukuu wa Mungu ni mkubwa sana, au sio? Yeah.